Mheshimiwa mmoja ambaye anajiita mheshimiwa wa Tigania East. Na yeye anashikilia, hata tulikuwa naye hapa. Mheshimiwa huyu anaongea vibaya sana. Ana profile the whole the community of Turkana kwamba ni waizi. Mpaka anasema wafunge juu ya ndege waangushwe. Huyo mheshimiwa sisi tunajua ajenda yake. Yeye anataka kujitafutia kura kwa sababu ya kutusi jamii. Na huwezi victimize jamii yote. Sisi si waizi, wale wanauliwa hapa ni watu wa Samburu East. Itanibodi aliyoko. Wale watu wanauliwa hapa katika barabara hizi ni watu wa Samburu East. Na hakuna ng'ombe iko hapa ya waizi. Sisi kama kuna mwizi mmoja sisi tulipeana na tunasema sisi hatufichi mwizi. Mwizi sisi hatufichi. But kusema kuprofile the whole community hiyo ni makosa. Tunajua Mheshimiwa Mpuru ako na land hapa, ako na interest ya land hapa na tunajua ile yake anataka. And that's why anaongea akishutumu Waturkana akisema hao ni waizi, ati watu wageni. Sisi ni wazaliwa hapa. Sisi ni wazaliwa hapa na tumeishi hapa. Hapa tulikuwa tunajua ilikuwa ni Isiolo. But mambo ya boundaries wakati ilikuja tukajikuta tuko Meru. Na Meru ni kwetu na ni Kenya. Na mtu hawezi tumia hiyo nafasi kuja ati kuprofile the whole community ni waizi. Kwa hivyo hiyo tunakatana na huyo Mpuru Aburi. Na hiyo sio njia ya kutafutia kwa nini president kura. Sisi wote ni wapiga kura wa president. Na tumesema ile kura yetu iko hapa yote tutapiga kwa William Ruto Samoei. Kwa hivyo Mpuru arekebishe hiyo mdomo. Arekebishe hiyo mdomo.
Yuko mtu anaitwa Mpuru. Tunaheshimu sana Mpuru, ni mbunge wa Tigania East. Na mahali tuko kwa mambo ya administration inafall under Tigania East. Lakini tumeshangaa sana Mpuru anabagua jamii ya Waturkana. Hakuna siku jamii inakaa chini inasema twende tuibe jamii fulani. Ni wakora wawili wanashikana, wanaenda wanaiba. Kwa hivyo ningeomba ndugu yetu Mpuru Aburi, kama wewe ni Mkenya ambaye unajali jamii zingine, wewe furahisha watu yako wakupatie kura, lakini usijaribu kuingilia tena jamii ya Waturkana. Sisi tumeona mbaya, tumeona mbaya vile unaambia serikali eti turushwe kwa ndege. Sisi pia ni Wakenya bwana. Sisi pia ni Wakenya. Si watu wa Meru peke yake ndio Wakenya. Sisi pia ni Wakenya na tulijenga hii serikali 100%. Kwa hivyo usikuja kututishatisha na kusema tutarushwa kwa ndege, wewe turushwe kwa lami Muthara. Kwani Waturkana wamefanya makosa gani warushwe kwa hiyo Muthara kwa lami? Kama ni mkora sema mkora arushwe kwa lami. Lakini usijaribu kutaja jamii ya Waturkana tena. Na kama utataja jamii ya Waturkana tena, tutapambana mahali tunaelekea sasa. Hatuwezi kubaliana. Tutakuheshimu ukituheshimu. Ukikosa adabu tutakukosea adabu mahali popote. Kwa hivyo anza kuheshimu jamii ya Waturkana. Sisi pia hatupendi wizi. Na tunajua kwamba jamii ya Wameru ni mandugu zetu, na hatuwezi kubali yale ambaye wanafanyiwa na wakora. Na hata sisi tunasikia uchungu kwa wale ambaye wa jamii yetu ya Wameru wanafanyiwa na wakora. Na kwa hivyo sisi pia tunataka tuungane kwa pamoja, tupambane na mkora. Kwa hivyo usitumie ile matamshi ambayo ulitumia juzi tena kusema utaani jamii ya Waturkana mjuu mpaka wamalizwe. Ndugu yangu, hatuwezi isha bwana. Hii sio serikali ya kwanza. Kwa hivyo punguza vitisho yako, tisha watu yako Muthara, omba naye kura huko, lakini hapana leta kwa jamii ya Waturkana. Mara nyingine ukijaribu tutakutana hapa. Waturkana kuna wanaume bwana, hata kama ni siasa tutapambana. Hii operation inakuja, sisi tuna support, lakini tunataka iende kwa mkora, isiende kwa mtu ambaye hajafanya makosa. Sisi tumekuwa na wasiwasi juzi, wakati gazeti ya kwanza ilitoka, ilikuja ilikuwa kama imeenda kwa Waturkana peke yake, kwa sababu ilikuwa nagusa Daaba hii area yote Luwalengi juu mpaka Leparua, tukaona hakuna watu wengine. Lakini tumeshukuru jana kuna gazeti zingine ilikuja, kila mtu ako ndani. Hiyo ni kumaanisha kila mtu ataonja, atameza pilisi yake. Kwa hivyo sisi kama jamii ya Waturkana tuna support hiyo operation 100%. Ile wakora wanatusumbua sisi tunaomba wahamishwe, jamii ikae kwa amani, kwa sababu jamii ya Waturkana wamechafuliwa jina na watu wachache. Kwa hivyo sisi tunaomba uongee na Murkomen, hii operation ifanyike kwa mkora peke yake. Mali ya mkora ichukuliwe, mkora ahamishwe. Tukifanya namna hiyo sisi hatuna maneno.
Kuna mtu anaitwa Mpuru Aburi. Mimi nilikuwa nafikiria Mpuru Aburi ni Mmeru, kumbe hata hajui Kimeru. Anaongeanga mbio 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 mbio, lakini watu wanafuata hiyo mbio mbio, kumbe hawapati message. Hapa Tigania East ambaye anasimamia, kuna mahali kunaitwa Kisima location ambaye tuko iko na chief na sub chief. Kuna mahali inaitwa Chumviere location iko na chief na sub chief.
Jamani, mahali kuna chief na sub chief, si kuna wananchi? Kwa nini Mpuru Aburi anasema hapo ni game reserve? Itakuwaje? Iko shule, iko kanisa, iko shule, iko ECD, iko makanisa. Kwa hivyo tuheshimike vile tulikuwa tumeheshimu. Yeye naomba kitu kimoja kwa Mpuru Aburi arekebishe. Tigania East iko na kabila zote. Tunataka hata hiyo basari ambayo anapeana afikishe hapa chini kwa Tigania East ya chini. Vile serikali inafanya operation lazima ionekane vizuri. Ni muhimu uelewe ya kwamba hii jamii kutoka hapa hivi Eremet mpaka Gotu ni jamii ya Waturkana wako hapa. Mwizi akitoka mbali, hii ni corridor. Hatujui wakati anaingia, tunasikia wakati anatoka. Kwa hivyo watu wote wasiwekwe pamoja kusemekana kwa sababu miguu imeelekea upande hiyo, hata hawa ni wezi wakubwa. Hawezi kosa labda mkora mmoja ambaye anaonyeshana barabara. Lakini kama operation itaanza, ianze ng'ambo ile mahali wakora wako wengine wanyang'anywe bunduki, kwa sababu ukiweza kunyang'anya hapa, hata hawa ni wafugaji wanategemea mifugo na pia wanaweza nyang'anywa. Ndio kila mtu, kwa sababu tunataka amani. Nani hapendi maana amani? Kila mtu anapenda amani. Gavana wangu wako hapa na manifesto yake number 1 ilikuwa ni amani ya kila mtu, mpaka mfugaji, mpaka jirani. Kwa hivyo tunaomba katika operation mbeleni Waturkana wamfanyie operation. Kitu kibaya ni kwamba askari wanaweza kuja wakute mzee akiwa anachunga mbuzi yake kwa barabara na sio mhalifu, wanachota wanaingiza kwa kifaru wakienda nayo kitu yote ile mzuri. Hiyo ni kukandamiza watu na hatutaki. Aelekee, tutamuonyesha, na pia tayari serikali wako na majina ya wale wahalifu, waelekee kwao. Lakini vile operation ilianza last month, watu wameweza kusarenda.